Unafika mahali moyo unakatishwa tamaa, unakata tamaa kabisa, unaona mimi sifai, hata nikitubu siwezi kukubalika kabisa. Maisha umeyakatia tamaa, hauoni hata maana ya kuishi tena, hauoni maana ya kuendelea kuwa hai. Unaona ya kwamba chochote unachokifanya hakina maana katika maisha. Lakini leo tumekuletea habari njema. Yuko mwanaume mmoja pekee ambaye anamkubali kila mmoja ambaye amekataliwa na wanadamu, yeye peke yake anamkubali. Ni Yesu peke yake. Kuna muda unaweza ukafika hata wazazi wakakukataa, lakini yuko Yesu. Yuko Yesu aliyeuendea msalaba kwa ujasiri. Yuko Yesu ambaye amebeba rehema, amebeba neema kwa ajili ya kila mwanadamu. Kila mwanadamu anapoamua na anapokubali na anapoamua kusema ya kwamba hivi leo mimi ninaamua maisha yangu haya ninampatia Yesu, maisha yangu haya ninampa huyu Yesu, ninataka sasa Yesu achukue nafasi kwenye maisha yangu. Hapo ndipo mabadiliko yanaanza. Hapo ndipo Mungu anaanza kubadilisha tena maisha ya mtu huyo. Hapo ndipo unapokea mabadiliko. Yamkini kuna tabia inakutesa, inakuumiza, inakuumiza kabisa. Yamkini yupo kijana mahali hapa amekaa akijichua kwa miaka mingi, anajaribu, anajiharibu mwenyewe, anatamani kuacha lakini hawezi, hawezi kabisa. Dunia imefika mbali, wako wanawake wanasagana wao kwa wao kabisa, lakini yupo Yesu leo anaweza kukata kiu ya dhambi ya uzinzi. Yuko Yesu ambaye anaweza kukata kiu ya dhambi ya uasherati. Ni Yesu peke yake. Utazunguka huku na kule, utaenda huku na kule, lakini yuko mmoja ambaye anaweza kumaliza tabia mbaya, anaweza kumaliza aina ya dhambi ambayo unaishi nayo. Yuko mmoja peke yake na ni Yesu. Tajiosha na maji, lakini hayatakusaidia kitu. Iko damu ya Yesu ambayo ilimwagika pale Kalvari, ambayo kwa hiyo tunapata kutakaswa na tunatakasika kabisa. Ukihitaji kutakaswa na kutakasika kabisa, wewe mwambie Yesu ya kwamba leo mimi ninakupa maisha yangu. Mimi Yesu nakupatia maisha yangu. Nimechoka na maisha haya, ninahitaji maisha mapya, ninahitaji mabadiliko, ninahitaji ya kwamba Bwana nikawe na tumaini. Oh. Nahitaji kupata uhakika wa maisha. Nahitaji kuwa na uhakika. Yamkini baba yangu unahisi huna uhakika na maisha, unahisi tu unaenda, lakini neno linatuambia kwamba mshahara wa dhambi ni mauti pekee. Huo ndio mshahara wa dhambi pekee, ni mauti pekee yake. Lakini mshahara wao kwa wale ambao wanamkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao ni uzima wa milele. Wanapokea uzima wa milele. Huo ndio mshahara wa kila ambaye analikiri jina la Yesu. Huo ndio mshahara wao pekee. Simama kwa miguu yako mahali ulipo. Simama mahali ulipo.